Unafanya biashara bado you're still giving back. Hebu tell me more about what you guys are doing right now.
Okay. So Baberia Cuts wanted to bring some form of awareness to Kenyans, and we decided to take part in No Shave November.
Okay. Bas, kamuulize huyu No Shave November. Kwa muziki wa kizungu inamaanisha nini? Let's get the weird answer.
Kaka unajua No Shave November unafikia sijui.
Tena. Ngoja uulize kwa kizungu basi. Ask him.
So what do you think?
Okay, Dr. Mary, what is No Shave November?
No, no. She's asking you.
Okay.
Yes.
Okay, what do you think No Shave November is?
No shaving at all.
Why?
You're supposed to shave.
Why?
I don't know the reason. I don't know the reason. Kaka, why are you laughing?
Wewe tumeandikwa kazi pamoja.
Okay, tell me.
I tell you.
Yes.
So you I've just put in the category as all Kenyan men because none of them know why we actually celebrate No Shave
Yes. You see? Yes. Eh?
Lakini mimi nilijua.
November. Okay, I give you that one. I give Chris that one.
Yes.
So basically, the reason we don't shave or why men don't shave during November is to invoke conversation. And the reason behind that is so that we can talk about male cancers, specifically prostate cancer. So it's about invoking a conversation. You see, mtu akikuona hujanyoa, they'll be, "Hey, buda niaje?" Then you'll be like, "Oh, no, I'm not shaving because, yes.
Of this and this.
So have you been screened?"
Okay.
The leading question should be going towards, have you been screened?
Not yet. Yes.
So that's what No Shave November is all about.
Amazing.
It's about creating awareness.
Amazing.
Na hamna pali shwari sana kuzungumzia kuhusu saratani ya kiume kama kinyozi, kwa sababu pale ni sisi ndio tumejaajaa, sio? Kwa hivyo inakuwa something amazing.
Kabisa.
Na tunazungumzia kuhusu saratani ya kiume kama prostate cancer. Najua ni wanaume wachache sana. Kwa hii studio tuko wanaume 1 2 3 4.
Umepima kaka mkuu?
Mi bado mdogo.
Saratani.
Mi bado mdogo.
Kwa hiyo kwa sababu wewe mdogo hufai kupima.
Hayo acha tuachie wazee wetu. Okay, ndio dhana ambayo ipo.
Yeah, kwamba
Unajua kuna dhana ambaye saratani sisi vijana tupati.
yeah.
Is it true? Especially prostate cancer.
Yeah, it's much more common in those male above 40.
But have you ever seen a young guy in a prostate cancer?
Definitely. You know, these days the patterns of health disease are different.
Uh-huh.
So you can get somebody who is much younger, but because of maybe family history,
Okay.
Yeah.
they are more predisposed to these cancers.
Wow.
So it's possible. It's rare, but it's possible.
Kwa hivyo pale inafanyika, what are you guys doing kama kinyozi kuzungumzia masuala ya saratani?
So for one thing, every Tuesday in the month of November, we've been giving 20% off. And why we do 20% off is so that we create awareness to our clients that you can go and get screened. So that money you'd have spent to pay for your haircut, instead, uende ukascreeniwe. And then we're also using the same platform to also tell other men, the younger ones, you can go and get checked for other diseases which can predispose to these, like cholesterol, your sugar levels, and your blood pressure levels.
Oh. Na sasa hivi kwanza vijana sisi young guys tunaingia tuko very unfit.
Sana.
Very.
Mimi at least naenda gym, me I know I'm fit. But bado napiga baba.
Kaka sasa hivi unaenda kaka mkuu.
Niliamka hata leo asubuhi saa 11:30 nilikuwa pale.
Amazing. Zoezi tu.
Zoezi.
Ulipiga nini leo labda?
Leo ilikuwa chest sana.
Kifua. Amazing.
Kwa hivyo watu hawachukulii masuala ya afya very serious. Kwa hivyo nyinyi mnajaribu kuwasukuma.
Yes, especially men.
Amazing.
Yes.
Wanaume jamani, kazi kwetu bana. Wanaume kazi kwetu, tujitume. Lakini one thing ambaye I've learned from this interview ni kwamba kama unataka kufanya biashara, anza. Start.
Usifikirie sana, we anza.
Yes.
Na ukipata mtu ambaye anakusupport kama mume wako pia ndo vizuri zaidi, unakaza vizuri.
Walk with them. Kabisa.
Amazing.
Challenge kwa wanaume wote, pia nyinyi msupport wake zenu basi. Support your wife kwa biashara, make sure unamsupport, make sure inakuwa something nice.
Yeah.
Nataka nifunge mchezo, lakini nataka uwape watu big up. Oh, pale I'm sure pale kwa kinyozi sasa hivi wanasikia.
I know.
Wagusie kidogo. Nani husumbua sana pale kwa ile kinyozi? Nani ndio wanakupatia pressure?
Hey, wewe unajua kabisa, and he's the one and only your Baba Blessed.
Msumbufu yule kijana.
Hey, nisipo mention Blessed hata dosi dosi dosi, mbona hukuni mention?
Na nani la dola.
Dola, of course, Dola Baberia, the one and only celebrity barber after Blessed.
Yes, wow. Naomba uwapeleke kidogo kaka zangu hapa.
Yes.
Itabidi,
Huyu nywele yake, hebu toa hiyo kofia.
Ndio, wewe wacha.
Ina shida sana. Hawa wanahitaji hiyo service ya pa.
Yes, njoni utapata Virginia atakusalimia hapo kwa reception desk, Agnes.
Tutakuja pale. Amazing.
If I mention all of them, Maggie.
Agi uendesha bike.
Hey.
Pikipiki.
Yes.
Yeye ni wale super bike.
Amazing. Na wewe hujui kuendesha pikipiki kaka?
Najifunza online pole pole.
Online tena.
My 9 amazing barbers, kina Nelson, hapo tuko na Tony.
Shingapi labda daktari? Ndio umetutajia service nzuri lakini shingapi?
Mka wewe unaweza afford.
Amazing.
Afford.
It is affordable, tuachie hapo.
Yeah, it is affordable.
It is affordable. Amazing, amazing.
Yeah.
Kuna something that I said I'm going to talk to you about. I'm sure you're a mom.
Yes.
I'm sure you're a mom and you're doing business with daktari.
Yes, I am. Yeah.
What the hell is happening to our girl child? Umeona hiyo story?
Oh.
Umeona story 44 ki young girls, yani unajua wengine nimeona leo picha zingine wakiwa some of them wenye walikuwa wamepotea wako involved kwa masuala ya porn.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Wanaenda hivyo kushoot porn.
Yeah.
Wazazi hata walienda polisi wakashangaa wakasema, aya, mtoto wangu ana tattoo.
And
Hawajui.
Hujui.
As in, unaweza ambia nini hawa wasichana wadogo ama these young girls ambao wanajiingiza katika hii story?
for the young girls, if I was to meet one of them, for one, I'd want to know why. Why, number one.
Okay.
But also to tell them that in this world, by the way, you don't need anybody. You don't need a man. Yes, I know I said I'm married, but you don't need a man to make it. Because I'm sure they're doing this porn for some form of even financial gratification, probably.
Okay.
So I just tell them, work your ass off and you make it. You don't need me, you don't need anybody, just work hard at it. Then from a parental perspective, us as parents, we really have a lot of work to do. As a mom, I have a daughter, by the way, she's 5 years. It's just hit me that I have a lot of work to do. Because I'm not saying that these parents were not good to their children, they were, but it means there's something they didn't do or we have not yet done. So we must keep on keeping on with showing them the right thing, the moral thing, not even from a religious aspect, of course, because there are other people who they are maybe not religious or anything, but from a moral background, what is right? We need to show them from when they're young.
But there's one thing umesema, you do not need a man's pesa ya mwanaume ku make it maishani, sio?
Yeah.
Amazing. Swali la kizushi. Lazima nikusumbue kidogo. You've been so comfortable, eh? Your husband works, na pia wewe ni daktari unafanya kazi.
Yeah.
Lakini kuna hii quote ambayo imenipiga tatu bila. At no matter how much your girlfriend or your wife makes, give her money because your money tastes sweeter.
Ni ukweli?
Haya. Kuongezea hapa. Ya, ni ukweli ama ni uongo?
Obviously ni ukweli. Obviously.
Wewe una biashara yako, ngoja kidogo.
Ile ya kupewa kidogo ina utamu fulani.
Wewe una biashara yako, uko wewe mwenye ni daktari lakini mme wako lazima akupe pesa.
Mwanzo nikitoka asubuhi namwambia gari yangu haina mafuta.
No, you're not serious. Mary daktari, no.
Yes. He has to feel like at the end of the day he's a man of the house. And this is from a marital point of view.
Sasa wewe pesa yako hii yote ya daktari na biashara kubwa hivi inaenda wapi?
Nitalipia wakuja haircut.
Ala!
No, but seriously, it's for saving and spoiling the kids. Lakini lazima you make the man feel like the man. Au vipi?
Oh, I know, but sasa ndo me I'm trying to understand that point. Sasa wewe, yeye mzee ndo anakuwekea mafuta kwa gari, yeye ndo anahakikisha gari inapelekwa car wash, inaoshwa,
Yes. Service.
analipa rent, analipa stima, maji, shopping, house girl.
Kila kitu. No, I was gonna nalipa. At least.
Haya, house girl 10,000 tu, 10,000 tu.
House girl. No, if I pay everything, now I'll be taking on a man's role as a husband.
Kwa hivyo ni jukumu la mwanaume kushughulika.
Yes.
Leo ni birthday ya ndugu yangu Brian, hiyo bili yeye ndo atalipa.
Yes. Ah, no, ya leo ni mimi. Namspoil. Wacha nimspoil leo.
Ya leo ni wewe, hizo siku zingine zote tena kwa mpigo zaidi.
Leo ni mimi. Yeah.
Shukran sana Mary.
Sawa, thank you.